Sababu uwepo wake uko pamoja nasi. Yeye ni Mungu mwema mwenye ametuchunga, mwenye ametuandaa na ili tusikie neno lake. Yeye ni mtakatifu wa watakatifu na hakuna mwingine kama yeye. Hakuna mwenye uwezo kama wake, hakuna mwenye baraka kama zake. Yeye ni Mungu ambaye anajua kututunza vizuri, ambaye anajua mipango yenye ameandaa juu ya maisha yetu. Wapendwa, sio bure kumtumikia Mungu, sio bure kutumikia Mungu, kwa maana kuna thawabu ambaye Mungu wetu anapeana, kuna baraka katika kumtumikia Mungu. Oh, hata ukipatia ulimwengu wote uwe wako na ukose uzima wa milele, wapendwa, itakuwa bure. Lakini kumtumikia Mungu sio hasara. Usihesabu hasara siku hata moja wakati unatumikia Mungu. Ujue ni baraka ambayo unapokea kutoka kwa Mungu. Inaweza kuwa haionekani, inaweza kuwa inaonekana kama ni kazi ya bure, lakini kumtumikia Mungu sio bure. Wapendwa, usivunjike moyo wakati unatumikia Mungu kwa moyo wako wote, kwa moyo safi. Jiandae kusikia neno la Mungu, kwa maana neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Asante Mungu Baba, siku ya leo twajileta mikononi mwako. Ewe ni mfalme wa falme, hakuna aliye kama wewe. Ewe ni Mungu mwema, umekuwa pamoja nasi, umetutia nguvu wakati wa udhaifu wetu, wakati tumekuwa wanyonge sana. Mungu Baba umetuinua. Asante Mtakatifu wa watakatifu, sababu umekuwa pamoja nasi. Siku ya leo twaliinua jina lako, twatangaza neno lako, twasema tutaendelea, sababu wewe ni Mungu ishie milele. Asante sababu utatuongoza. Nena nasi siku ya leo, sababu Baba sisi wana wako twakusikia. Katika jina la Yesu twaomba na kuamini na kutii. Amina. Mungu ni mwema kwa siku ya leo, naamini ako na baraka zetu. Nataka tuingie kwa neno la Mungu ambaye itatuongoza katika siku ya leo. Wakorintho wa kwanza hapo 3 tuanzie 5 mpaka 17, na ninaamini Mungu ni mwema atatubariki.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 kuanzia mstari wa 5 nasema, basi Apolo ni nani na Paulo ni nani? Ni wahudumu ambao kwao mliamini, na kila mtu kama Bwana alivyompa. Mimi nilipanda, Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni Mungu. Hivyo apandaye si kitu, wala atiaye maji, bali Mungu akuzaye. Basi yeye apandaye na yeye atiaye maji ni wamoja, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe sawasawa na taabu yake mwenyewe. Maana sisi tu wafanyikazi pamoja na Mungu. Ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliuweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu na aangalie jinsi anavyojenga juu yake. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka, isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Mstari wa 12. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. Niendelee
Mpaka 17.
mpaka 17. 13. Maana siku ile itaidhihirisha, maana siku ile itaidhihirisha, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto mwenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa, atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea, atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu, na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi.
Amen. Mungu ni mwema wapendwa. Tumesikia neno la Mungu. Biblia inatuuliza ya kwamba Paulo ni nani? Apolo ni nani? Wao ni watendakazi katika shamba la Mungu. Mwingine alipanda, mwingine akanyunyizia maji, lakini Biblia inatuambia ya kwamba mwenye kukuza ni Mungu. Sisi tunafanya kazi yake, lakini sisi hatuwezi tukakuza. Oh, Mungu ni mwema, yeye ndiye mwenye kukuza. Na Biblia ikatuambia ya kwamba kila kazi ya mtu iko na thawabu yake. Kila mtu atalipwa kulingana na kazi yake yenye amefanya akiwa mbele ya Mungu. Nilikuwa naangalia na nikaona kuna wakati tunafanya kazi ya Mungu kama tunateta. Kuna wakati yenyewe tunaifanya lakini tunateta, tunagombana kwa kazi ya Mungu. Hiyo haina malipo. Hata kama umefanya, hiyo haina malipo. Na sisi ni kazi ya mikono yake. Tujue kazi yetu ni gani wapendwa. Wewe unafaa kufanya kazi gani? Kama wewe ni wa kunyunyizia maji, usitete, simama kwenye pengo. Kama wewe ni mtu wa kupanda, panda vizuri katika jina la Yesu, katika uwepo wa Bwana. Lakini nilikuwa naona jambo moja, kuna mwenye anapanda, kuna mwenye ananyunyizia maji. Lakini Wakristo kwa hizi masiku za mwisho, kuna mwenye anaweza nyunyizia maji vibaya, ndio ionekane ya kwamba mwenye alipanda alipanda vibaya. Kuna wenye wanataka waonekane kuliko wale wengine. Mungu atusaidie. Unafanya kazi gani? Kwenye ulinyunyizia maji, ulinyunyizia kwa roho gani? Kwenye ulipanda, ulipanda kwa roho gani? Mungu atatusaidia wakati tumejua kazi ni ya nani. Kazi unaweza ukaifanya, lakini unafanya kazi ya nani? Ni kweli inaweza kuwa haina malipo. Ni kweli inaweza kuwa ni ya kujitolea, lakini ndani yako unajitolea ukinugunika, ndani yako unaona hakuna mapato, unaona haifai, unafanya kazi ya namna gani? Hata kama hakuna mwenye anakuangalia, kuna Mungu juu mbinguni ambaye Biblia inasema ya kwamba yeye huangalia roho, yeye haangalii nje. Unaweza danganyika ukiangalia watu kwa macho, unaweza waona wakiwa watu wazuri sana, lakini mipango ambayo wewe umepanga, Mungu anaijua. Mungu Tusaidie, kwa maana kuna malipo, kuna malipo ambayo Mungu anapatiana, na yeye sio kama binadamu. Yeye hawezi akadanganya, yeye ni mwaminifu. Kazi yangu itajaribiwa. Kwa hiyo siku ya kujaribu kazi yangu, kazi yangu itajaribiwa kwa moto. Umepanda kazi yako juu ya nini? Mungu atusaidie, kwa maana wengine wamepanda vizuri sana, sababu wanajua wanatumikia Mungu aliye hai, wanajua Mungu yeye sio kigeugeu. Nyumba yako umepandaje? Umepanda juu ya nini? Umepanga na nini? Mungu atusaidie. Umejenga juu ya nini? Kama umejenga juu ya mwamba imara, nyumba yako haiwezi kaanguka. Nyumba yako itasimama hata ikijaribiwa. Umejenga juu ya Yesu Kristo, nyumba yako, kazi yako itaonekana. Wengine wamejenga juu ya dhahabu, juu ya fedha, wengine wamejenga juu ya mawe, kuna wale wamejenga juu ya miti. Ole wangu, kuna wengine wamejenga juu ya majani, na kuna wengine wamejenga juu ya nyasi. Sijui mpendwa, wewe umejenga juu ya nini? Sijui kama kazi yako inaweza ikasimama. Sijui kama kazi yako inaweza ikaonekana. Umejenga juu ya nini? Na kazi ya Mungu kwenye kujenga, huwezi ukasema mimi sina mali. Haigharimu pesa yako, na ili ujenge vizuri inagharimu roho yako. Kwa hizi nyumba ambayo tunaelewa, unaweza kuwa hauna nguvu ya kujenga nyumba ya kifahari, unaweza kuwa hauna nguvu, na hiyo haina shida, lakini kazi ya Mungu sio kwa mali yako, hata kama inahitajika. Ile inahitajika, wapendwa, ni roho yako kujitolea, kupanda, kunyunyizia maji, kwa maana mwenye anakuza ni Mungu. Wewe hauwezi ukaokoa, wewe hauwezi ukaponya, wewe hauwezi ukafanya muujiza. Mwenye kufanya ni Mungu. Yeye ndiye wa kuheshimiwa, yeye ndiye wa kuonekana, yeye ni Mungu ambaye anaweza yote. Nani aliye kama yeye? Sio kusema Mungu hawezi akapanda, sio kusema Mungu hawezi akanyunyizia maji, kwa maana ile Mungu anafanya ni kazi kubwa kuliko kunyunyizia maji, lakini ameteua watu wake ndio wasimame kwa ile pengo na ili wafanye kazi ya Mungu. Usione kama ni wewe, usifanye kazi ya Mungu kwa madharau, kwa maana kazi yako itajaribiwa. Yenye unafanya kwa kiburi, Yenye unaona ni wewe ambaye unafaa, kazi yako itajaribiwa. Ni kweli tunakuona ukiwa mzuri sana kwa kazi ya Mungu. Kama ni sifa unajua kuongoza vizuri, lakini kuna wakati unasema sitaenda, nione watafanya nini. Na unawachwa ukiuliza, nani aliongoza? Nani alifanya hivi na hivi? Kwa sababu unafanya kwa maringo. Lakini ujue ya kwamba kazi yako itajaribiwa, na ni Mungu mwenye atajaribu. Kama ni watu watajaribu, utawapatia ongo, wewe utafaulu, na kazi yetu itajaribiwa kwenye moto. Sijui moto itabakisha nini. Wewe ukijiangalia ndani yako, moto itabakisha nini? Wapendwa, kazi yetu itajaribiwa, na mwenye atasimama kwa kujaribu ni Mungu yeye mwenyewe. Na sijui kama wewe umejenga kwa miti, sijui miti ikipata moto itakuwaje. We angalia tu kazi yako. Wewe unafanya kazi kwa kujitoa hapo, unafanya ndio watu wakuone, lakini wewe unajua vizuri ndani yako unajifahamu, hakuna chenye mimi nafanya. Ni kweli kuhubiri, unahubiri vizuri, watu wanakuelewa vizuri kwa mahubiri yako, lakini ukijiangalia ndani yako, nini hiyo umebeba? Ni vita gani ambayo umebeba ndani yako? Mungu atusaidie tujue tumejenga juu ya nini. Ni kweli umefikisha ujumbe na umeongeza yako, unasema Mungu amesema, na unajua ni wewe umesema. Ni wangapi umenyang'anya mali yao ukisema Mungu amesema, ukiwaambia bila kufanya hivyo nyinyi mutaisha. Na wengi wameleta mali yao na ili wasimame vizuri, lakini wewe mwenyewe unajua ya kwamba ni mali yako unatafuta. Wewe mwenyewe unajua ukweli. Ukweli. Hakuna mwenye hajui roho yake, hakuna mwenye hajifahamu vizuri, hakuna mwenye hajui ile kazi ambayo anafanya. Hajifahamu vizuri, lakini kazi yetu itajaribiwa. Kama umejenga juu ya mawe, kazi yako itaonekana kwenye siku hiyo yenye imewaka moto. Wenye wamejenga juu ya dhahabu, kazi yao itaonekana. Wengine hata ni wale watu ambaye hawajulikani. Kuna wale watu ambaye hawajulikani na mtu yeyote, wenye wanasimamisha madhabahu ya Mungu, wenye wamelala wakikesha, wenye wako na mzigo ya Mungu, lakini hakuna mwenye anawajua. Lakini Mungu mwetu anajua kazi yako.
Wale wanasimama na wewe, lakini wewe haujui. Kuna wale wanasimama na kazi ya Mungu, lakini hawajulikani. Kila kazi itajaribiwa. Sijui kazi yako umejenga juu ya majani. Angalia majani ikikauka vile inakuwa. Angalia majani hata kama haijakauka, ikipata moto, ile moto inakausha majani, na hiyo moto inaendelea. Kazi yako itasimama ama itachomeka? Wenye wamejenga juu ya nyasi, na ukiangalia sana sana wenye wamejenga juu ya nyasi hauwezi ukawatambua. Wao watu wanaonekana kama kazi yao imesimama. Wao ni kiberebere, wanajua kujipanga, lakini ndani yao wengine hata hawajaokoka, lakini wao ni wale wanapanga wale wengine. Lakini anajifahamu vizuri, nikitoka hapa naenda na kunywa pombe, nikitoka hapa naenda ukahaba, nikitoka hapa kwenye kazi ya Mungu. Na wako usiniambie hakuna sababu wako, na unajijua vizuri kazi ya Mungu yenye unafanya. Chuki kwa wengine, hautaki kuona fulani ndio ameongoza sifa, hautaki kuona fulani ndio amehubiri. Wewe unajua ni wewe ambaye unaweza yote. Unaweza ongoza sifa, unaweza hubiri, unaweza leta matangazo, unataka kufanya kila kitu watu wakujue vizuri, lakini nikwambia ya kwamba heri kujulikana na Mungu, heri kujua ya kwamba kazi yangu itajaribiwa. Na Biblia imetuambia vizuri ya kwamba kuna wengine kazi yao itajaribiwa na itachomeka na itaisha kabisa, lakini wao wataokoka. Lakini hata kama wameokoka, ni kama watu wamepitia kwa moto wao wenyewe. Mungu atusaidie. Wapendwa, hakuna haja ya kujifanya unafanya kazi ya Mungu na unajijua vizuri. Heri uingie kama ni katika dunia, uingie kabisa, uingie ufanye yenye unahitaji kufanya, sababu kazi ya Mungu, Mungu ndiye anaangalia kazi yake. Hakuna mtu ambaye Mungu anatuma enda ukaangalia kazi yangu. Yeye mwenyewe ndiyo shahidi wako, yeye mwenyewe ndiye anajua. Mungu anisaidie. Mungu anaangalia hata matoleo yako. Kama unatoa ndio uonekane. Mimi ndiyo nimetoa nyingi kuliko wale wengine wote, na wakitoa zaidi yangu nitarudi kwa mfuko ndio niongeze, ndio wasinipite, ndio niwe ni mimi nimetoa vizuri. Ni kweli dada, umejaribu, ndugu, umejaribu, lakini haujatimiza yenye Mungu amependa. Kazi ya Mungu siyo ya kujionyesha.
Kazi ya Mungu ina malipo, na ndio unaona wanauliza, kwani Apolo ni nani? Kwani Paulo ni nani? Sababu wengine wametenganisha watu wa Mungu. Wengine ndio wanasema sisi hatuwezi tukafanya bila kuambiwa na Apolo, hatuwezi tukafanya. Tumetenganisha watu wa Mungu. Lakini Biblia imesema wale ni watu tu wa kupanda. Mungu atusaidie wakati tunapanda, Wakristo, wakati tunapanda tuwe kitu kimoja, wakati tunanyunyizia maji tuwe kitu kimoja, tukifahamu ya kwamba mwenye kukuza sio sisi, ni Mungu. Kazi yetu itajaribiwa. Kama wewe ni wa kutenganisha watu wa Mungu, wewe endelea tu, lakini kuna thawabu yake, kuna malipo yake. Mungu atakulipa kulingana na kazi yako. Miaka hiyo yote, wapendwa, tusipoteze tukisema ni kazi ya Mungu tunafanya, lakini twajijua vizuri. Tumugeukia Mungu mwenye ako na nguvu. Wewe unajijua shida zako yenyewe, hauwezi ukaleta hiyo mambo yako yote mbele ya watu. Hata wakisikia ni wewe wanaweza wakashangaa, sababu wanakujua ukiwa mtumishi wa Mungu. Lakini maneno yenyewe mnafanya wewe siyo ya Mungu, ni mambo ya dunia. Mungu akusaidie, Mungu anisaidie, nijue nimesimama wapi. Nimesimama kwa pengo yangu, nimesimama kwenye Mungu anataka nisimame. Mungu akusaidie, Mungu anisaidie, nikifanya kazi yote ya Mungu nisinung'unike, nijue Mungu ndiye shahidi wangu, nijue Mungu ndiye mwenye baraka zote, nijue Mungu ndiye anaweza kuangalia na nilipe. Ni kweli kuna mateso, kuna shida, hata tukifanya kazi ya Mungu, lakini wapendwa, tusimame ndani yake, mwenye hawezi akabadilika, mwenye ako na uwezo, mwenye ako na nguvu, yeye ni Mungu. Tutalipwa kazi yetu, sio bure kumtegemea Mungu. Wengine wamemtegemea miaka kadhaa, wanaona yeye hawezi akatulipa. Mungu ni mwema. Kuna dada ambaye alikuwa rafiki yangu sana, na tulikuwa tunaenda kanisani na tulikuwa tunaenda mbali sana. Ilikuwa kongamano. Tulichoka sana, hakukuwa na magari, tulichoka yenyewe kabisa. Lakini tukirudi, dada alisema ya kwamba hata huyo Mungu hawezi akanilipa kwenye nimechoka, yeye hawezi akanilipa, hata sihitaji msaada wake, nimeumia kabisa. Mungu atusaidie.
Huyo dada sasa ni marehemu, na alitoka kwenye njia za Mungu akaenda kujitafutia kwa njia zake. Mungu atusaidie, hata kama tumeumia kwa kazi ya Mungu, hata kama tumeteseka kazi ya Mungu, tujue mwenye kulipa ni Mungu, sio binadamu, sio mwanadamu. Mwanadamu hawezi akajua nimechoka kiasi gani, hawezi akajua nimeumia kiasi gani. Lakini nikuambie na nikukumbushe ya kwamba sisi ni kazi ya mikono yake, sisi ni kupanda, sisi ni kunyunyizia maji, mwenye kukuza ni Mungu. Chochea gharama yako, chochea kipawa chako, chochea dada, chochea ndugu, kwa maana kuna malipo na Mungu mwenyewe ndio atatulipa kulingana na kazi ambayo tumefanya tukiwa mbele zake. Tumshukuru kwa maana yeye anaweza. Asante Mungu Baba, kwa maana umetunenea. Tusaidie kufanya kazi yako, kwa maana wewe ndio unaona, kwa maana wewe ndiye shahidi ya maisha yetu. Tusaidie kufanya kazi yako, na ili kazi yetu wakati itajaribiwa isimame, na sisi tusimame ndani yako. Asante kwa maana umekuwa pamoja nasi. Wenye ni wagonjwa Baba, oh, waguse na mkono wako ulio na nguvu. Wenye hawajaokoka Baba, watazame, uwarehemu, uwaokoe, kwa maana wewe Mungu wetu unaweza. Asante Mfalme wa Falme, kwa maana wewe ndiye Mungu wetu. Tubariki na utuinue, sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Katika jina lako takatifu nimeomba na kuamini, amen. Mungu ni mwema wapendwa, na kuambia ya kwamba hatutajuta kwa kufanya kazi ya Mungu, bali ni baraka ndani ya maisha yetu. Naitwa Anne Chege, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nashiriki katika kanisa la Full Gospel hapa Lodwar Town. Mungu akubariki, Mungu akuinue. Wakati unafanya kazi ya Mungu, ujue ya kwamba kunaye Mungu ambaye huona sirini. Mungu akubariki na akuinue. Amen.